Seneta wa kaunti ya Narok Stephen Ole Ntutu pamoja na wabunge wanne ambao walikuwa wamekamatwa kwa makosa ya uchochezi na vurugu katika kaunti ya Narok walifikishwa mbele ya mahakama na kukabiliwa na mashtaka. Hata hivyo, viongozi hao wameachiliwa mapema hii leo kwa dhamana ya shilingi 500,000 kila mmoja wao. Aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga ambaye pia ni kiongozi wa ODM alikuwa mahakamani wakati wa kesi ya watano hao ilipokuwa ikitajwa. Mkuu wa mashtaka mkurugenzi mkuu wa mashtaka Keriako Tobiko vilevile aliwataka waachiliwe kufuatia fujo ambayo inayoendelea kwa sasa katika kaunti ya Narok. Mahakama iliwaamuru kudumisha amani huku kesi hiyo ikitarajiwa kusikizwa tena mwezi wa Februari tarehe 13.
Believe that we will not want to go, but what we are saying is that what is in the public domain is that some people have died, and there is some issues on the
Na kama nilivyokuarifu mtazamaji ni kwamba tulikuwa tunawasiliana na mwanahabari mwenzangu ambaye ni Kamche Menza aliye sehemu ya Narok atuarifu na mengi zaidi. Labda hadi hivi sasa hali ikoje? Vurugu limetulia kidogo na shughuli kuendelea ama kukoje? Kwako Kamche. Naam, tunapata matatizo kidogo ya mawasiliano mtazamaji, ili kuweza kumpata Kamche Menza, lakini wacha tuendelee na taarifa zetu nyingine ambako tukiwa sehemu ya Kajiado hivi sasa ni kwamba Elijah Kanchory Memusi ndiye mshindi wa kura ya mchujo wa ODM katika eneo bunge la Kajiado ya Kati. Memusi sasa atakabiliana na Patrick Tutui wa chama cha Jubilee Alliance ambaye kwenye uchaguzi mdogo wa eneo bunge hilo tarehe 16 mwezi wa Machi mwaka 2015.
Furaha ya Elijah Kanchory Memusi na wafuasi wake isingalifichika pale alipotangazwa mshindi kwenye mchujo wa ODM. Memusi alizoa kura 9523, Olorasha Paita akapata 1497, Simon Peter Olenkeri alipata 566, huku Dr. Naomi Kipuri akishika mkia kwa kura 288.
And we are warning our worthy rivals, Jubilee, if you think you are going to misuse state resources to attempt to intimidate, to hoodwink the people of Kajiado, we say we will match you blow for blow.
Jubilee wasijaribu njia yoyote kufanya rigging kwa hii Kajiado Central, kwa sababu tumechukua Kajiado Central kama kipimo ya 2017.
Wakati wa upigaji kura, jamaa mmoja alikamatwa na kuzuiliwa na polisi pale alipopatikana na kura 5 katika kituo cha Bisil. Japo katibu wa ODM Ababu Namwamba na mkurugenzi wa uchaguzi Junet Mohamed walipuuzilia mbali kisa hicho.
We have been complaining and we met with the party leader and we told him very clearly that whatever was going to happen today was just an exercise in futility to rubber stamp what we already knew, that these people had already decided on a candidate.
Memusi aliyejiunga na ODM wiki jana baada ya kushindwa kwenye uteuzi wa Jubilee Alliance sasa atakabiliana na Patrick Tutui wa Jubilee katika uchaguzi mdogo wa tarehe 16 mwezi Machi. Kiti cha eneo bunge la Kajiado ya Kati kiliachwa wazi baada ya aliyekuwa mbunge Joseph Nkaissery kuteuliwa kuwa waziri wa usalama. John Juma, KTN.
Shirika la kutetea haki za kibinadamu Human Rights Watch limesema serikali ya Kenya imeshindwa kukabili visa vya dhuluma dhidi ya binadamu. Mkurugenzi wa shirika hilo kanda ya Afrika Leslie Lefkow amesema kuwa ukiukaji wa haki za kibinadamu unahujumu juhudi za kukabiliana na utovu wa usalama kote nchini. Kwa mujibu wa ripoti ya shirika hilo iliyozinduliwa mapema hii leo, licha ya visa vya dhuluma kuripotiwa, hakuna hatua madhubuti ambazo zinazochukuliwa dhidi wanaoendeleza ukiukaji wa haki za kibinadamu.
We would continue to strongly urge the Kenyan government and other governments facing terrorism threats to abide by the rule of law, to abide by their constitutions, by international law, in the way that they face this new and often terrifying threat that is certainly a reality here and elsewhere.
It's not a light thing when we say that the government really has to investigate abuses, because the people are there, the victims are there, they're not going away, and they continue to suffer. That's why we are saying they really have to.
Kwingineko, seneta wa kaunti ya Mombasa Hassan Omar ameitaka tume ya ardhi kuchunguza wamiliki wa ardhi nchini wenye ekari nyingi za ardhi isiyofanyiwa matumizi yoyote, akipigia mfano ardhi inayomilikiwa na familia ya Kenyatta sehemu ya Pwani. Hata hivyo, akiitetea kauli hiyo, mwenyekiti wa tume ya ardhi Mohamed Swazuri alisema kwamba ardhi inayomilikiwa na familia hiyo hawajawahi pokea ombi la kuongeza muda wa umiliki kinyume na kinachoripotiwa.
It's not enough to say that the Kenyatta family's lease has not, they've not reapplied for renewal. That lease is at the center of the economic and political concerns of that county, Taita Taveta. There are ways in which Kina Swazuri can redress transgressions of the past. I do not believe for once that two families sitting in an entire piece of land can constitute a legal right. There must have been something that happened. That something, it is an opportunity 50 years down the line to do something else to overturn it. And they have those powers within the law and the constitution. So we are
Miaka 10 or so kabla ya lease ku expire, mmoja wao lazima afanye kitendo hicho. Mwenye lease, land owner atamwambia bwana, jua bwana, lease yako expire in 10 years, lakini sitaki au nitakuongezea. Amwambia mapema. Au huyo huyo mwenyewe ana occupy aseme bwana, lease yangu karibu na kuisha, naomba uniongezee. None of those has happened. Sasa mimi niseme nini?
Kwingineko, baadhi ya mawakala ambao wanaotoa huduma za kuwatafutia ajira wa Kenya katika mataifa ya kigeni haswa sehemu za Uarabuni wamempa waziri wa leba Kazungu Kambi makataa ya siku 3 hadi siku ya Ijumaa ili kuharakisha shughuli ya kuwafanyia mchujo, la sivyo waandae mgomo hapo kesho. Haya yanajiri miezi mitatu baada ya zaidi ya kampuni 900 za mawakala wa sampuli hiyo kupigwa marufuku na kupokonywa leseni za kuendelea na shughuli zao kufuatia lalama ambazo zilizokuwa zikiwasilishwa na Wakenya kuhusu mateso wanayopokea sehemu za ugenini.
The DUAC membership asserts that we have suffered significant financial losses. Needy Kenyans have been left helpless while unemployment gradually rises and the national economy has lost as well. We feel that if properly and responsibly undertaken, labor exports are in the interest of our national economy and our people.
We are part of the solution and call upon the government to give us a fair trial, as it be, because this is just an industry, just like any other industry, faced with the challenges that can be resolved on roundtable talks, negotiations, on a sober level.
Tutafanya kila tuwezalo ili kufanikisha mfumo wa ugatuzi katika kaunti mbalimbali kote nchini. Mtazamaji, haya si matamshi yangu bali afisa mkuu mtendaji wa shirika la Standard Group Sam Shollei. Shollei aliyesema haya alipotembelewa na gavana wa Nandi Daktari Cleophas Lagat katika makao makuu ya kampuni ya Standard Group hapa jijini Nairobi. Kwa upande wake, gavana Lagat alipongeza mchango wa baadhi ya vyombo vya habari kwa kuwa mbinu mwafaka ya kuimarisha maendeleo.
You should know that the Standard Group is supportive of devolution. It's supportive of discussing the bills that are being developed at the Parliament and at the Senate that ensures that the aspiration of the Constitution with regard to devolution is well addressed in the bills. And you can take assurance from the group that whenever there are bills that don't seem to support devolution or that goes against the spirit of devolution, we will be able to articulate those through our media.
We also want to request the media that we work together towards scrutinizing the bills, because at this earlier stage of evolution, we need to get it right. Because if we get it right right now, the generations to come will benefit from this. Because then, once we have proper bills, the bills to guide this devolution and freedom is something that we cherish as a Council of Governors, and more and myself, I believe media is a tool that will take development of this country forward.
Na hatimaye mtazamaji, michezoni, baada ya timu ya taifa ya Ivory Coast kutoa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya mahasimu wao wa jadi timu ya taifa ya Cameroon, hii ikiwa ni katika mechi ya kuwania ubingwa wa kandanda barani Afrika. Ivory Coast walijikatia tiketi ya kushiriki kwenye fainali siku ya Jumapili. Hivi ndivyo mambo yalivyojiri hapo jana usiku.
A very good evening to you. 30 degrees.
Vigogo Ivory Coast waliwalaza mahasimu wa jadi Cameroon na kufuzu kwa robo fainali kuwania ubingwa wa kandanda Afrika. Ivory Coast walianza mechi hiyo kwa kasi, naye Wilfred Bony akapoteza nafasi ya kwanza kutoa uongozi.
Can they get the cross in? The cross comes in. It's a good chance. Great save from Ondoa. He does well.
Mashambulizi yao yakazidi kubezabeza mabeki wa Cameroon, lakini ikawa ni bila mafanikio.
Flicks it in. It's a goal. That should have gone in. That should have gone in.
Hata hivyo, ikawa ni Max Gradel aliyepata bao la kipekee katika mechi hiyo kistadi.
Good chance for the Ivory Coast. It's Erasmus. Look at that. That is an incredible goal. And how on earth did he hit that and get that in the back of the net?
Kwingineko, mechi ya Mali na Guinea ilikamilika baada ya sare ya 1-1. Guinea ilipata uongozi kupitia kwa penalti ya Kevin Constant.
Consta.
Modibo Maiga akasawazishia Mali baada ya kuandaliwa pasi safi na Abdoulaye Diaby.
Mali now attacking the goal to the left-hand side. There are three waiting in the middle. This might be a chance for Diaby, who sticks it away.
Baada ya sare hiyo itakuwa ni bahati nasibu itakayoamua timu ambayo itashiriki kwenye awamu ya robo ya awamu. Baada ya sare hiyo itakuwa ni bahati nasibu itakayoamua timu itakayoshiriki kwenye awamu ya robo fainali. Moses Wahisi, KTN Michezo.
Diaby brings it back.
Bila shaka ulikuwa ni mtunange wa nguvu mtazamaji, na hakuna jambo linalotia uchungu kama kufungwa sumu na ni bao moja tu. Kufikia hapo natamatisha taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Taarifa zaidi ni kwenye KTN leo mwendo wa saa 1 jioni hii. Niite Ali Manzu na kutakia utazamaji mwema. Kwa heri.